Bana, tuko hapa airport hii leo ikiwa ni mapokezi ya klabu ya Wekundu Msimbazi. Wanafika siku ya leo. Kwanza mzee, mapokezi gani haya ya leo siku ya leo?
Mapokezi kwanza, mbona bwana, nimefurahi sana kusipokuwa tumeingia kwenye fainali. Mbona bwana, mimi nasema mwaka 1993 tulikwenda zetu Ivory Coast tukacheza na Stella Abidjan, na ndio mwaka huo fainali kaja kufanyika Dar es Salaam, na Dar es Salaam hapa mwa tukaja tukafungwa na Bolzozo goli 2. Umeona, na marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi ndio alikuwa rais wa Tanzania, na yeye ndio alikuwa mgeni wa heshima. Kwa bahati mbaya Simba tukafungwa goli 2 na kikombe wakakabidhiwa wenzetu wa Stella Abidjan. Mimi sitaisahau mechi ile. Mechi ile sitaisahau kama mechi nililia sana mpaka dakika hii mwa miaka 32 tena Simba imeweza kuingia fainali. Na nilisema, nilitoa ahadi ni kwamba Simba itaingia fainali. Umeona bwana, kwa ule uchungu wangu uliopata sasa mwaka 1932 kulia, naona kama kilio changu wala Simba wamenisikia, na naomba Mungu fainali itakapochezwa hapa kikombe kibakia hapa hapa nyumbani. Umeona, tumkabidhi rais wetu Mama Samia Suluhu kikombe. Umeona kwamba vijana wako wa Simba wamefanya jambo zuri sana, sio kwa Simba vile, kwa timu, kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi nimefurahi sana tena, na naomba Mungu kikombe kibaki hapa hapa Dar es Salaam.
Hizi ni shamra shamra za kusema finali ndio tayari tushachukua finali.
Hapana bwana, kwani mwaka ule ilikuwa 93 hivyo wa shamra shamra kutoka asubuhi na baadaye kikombe kikatoka. Mchezo wa mpira huwezi kusema kwamba guarantee. Mchezo wa mpira na mambo matatu: kushinda, kufungwa, kudraw.
Kushinda ama kudraw. Kiwango cha Elie Mpanzu ambaye ni mchezaji ambaye anazungumziwa sana Afrika. Amekuja Simba msimu mmoja lakini anaonyesha mafanikio ya hali ya juu. Huu ni kijana namna gani ambaye tulikuwa tunamsubiria?
Kijana kwa kweli ana fight, kijana ni mzuri, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia kuchukua kikombe mwawa, itabidi kuwa viongozi wetu watafuta mastrika wengine kama wawili kuwaweka mbele, wakasaidiana na Mpanzu. Umeona bwana,
Tumeona wameposti wao wana finali. Alafu nyie wao wameposti wana finali na nyie mmeposti mna finali. Wao finali gani hao?
wao wanacheza fainali ya Mapinduzi Cup. Umeona bwana, sisi tunacheza mashindano ya fainali ya mwana ya shirikisho. Usifananishe Mapinduzi Cup na shirikisho. Umeona, sisi leo tunatua hapa uwanjani, kama tutaruhusiwa sisi tunataka tuingie na sisi tukapambana. Tuliingia fainali. Umeona bwana, wao ndio wamekuja kuchukua medali zile wakaanza kutamba, hatutaweza kuchukua. Sasa sisi tumechukua medali na medali sheikh shachukua, lakini haja yetu sisi tuchukue kikombe kabisa kibaki hapa, na tutaomba siku ya kikombe kikichukuliwa, tutaomba mama rais, umeona, kazi zifanyike, siku yake kazi iwe hamna Tanzania nzima, kwa kwamba tunasherehekea ubingwa wa Simba kuchukua kikombe.
Bana, huo ni msafara ambao unaendelea hapa katika viwanja vya uwanja wa Julius Nyerere hapa Airport Dar es Salaam. Ukitazama hali halisi jinsi ilivyokuwa na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wamejazana kweli kweli. Hii unaweza kusema labda ni Benjamin Mkapa. Hapana, hii sio Benjamin, ila ni hapa Airport Dar es Salaam. Ukiangalia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinatimba mida sio mirefu katika viunga hivi vikitoka pale South Africa. Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wekundu wa Msimbazi ambaye ameweza kujipatia tiketi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, hao ni mashabiki wekundu wa Msimbazi. Tunaona na gari hilo la wekundu wa Msimbazi, tunaona kikosi ndio kinawasili hapa viunga vya Airport Dar es Salaam. Mchezo huu jinsi ilivyo ni mashabiki tu wa klabu ya kuna, unaweza kusema labda ni Benjamin Mkapa, lakini sio Benjamin. Hii ni Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, mtazamaji wetu unapotazama Dar moja.
Tarehe 25 Benjamin Mkapa, tuishuhudie Simba yetu ikichukua ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza. Tuwe timu namba moja Tanzania kuchukua ubingwa wa kombe la CAF. Tuiheshimishe nchi, tuheshimishe. Makofi mengi tafadhali. Tunalia Mpanzu Kibisawala, inverted wing huyu.
Orthodox huyu winga, versatile player. Tuna kila sababu ya kujivunia mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo kwa namna ambavyo anahudumia timu, uwekezaji wake ndani ya miaka 7 timu imefika fainali ya kombe la CAF. Tunaendelea kuyaishi maono yake. Wana Simba, tumpende, tumthamini, tumpe sapoti Mohamed Dewji Mo, namna ambavyo anahudumia klabu ya Simba, namna ambavyo anajitoa pesa nyingi. Leo Simba imefika fainali chini ya uwekezaji wake. Unaona kabisa Simba ina progress nzuri. Mohamed Dewji Mo ni mtu wa kumpongeza, tumpigie makofi mengi. Simba hii hatari. Mwaka huu tunaanza na kombe la shirikisho, mwaka kesho tunachukua kombe la Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Uwezo huo tunao. Umeona Jean Charles Ahoua namna ambavyo anaisaidia timu kupata matokeo. Sasa mpaka dakika hii ana assist 4 kwenye mashindano ya CAF. Ana magoli 3 mpaka dakika hii, na yeye anagombania kiatu cha dhahabu cha wafungaji bora. Inawezekana tuzo za CAF zitakazofanyika pale Misri za wachezaji bora wa Afrika, Jean Charles Ahoua akachukua kiatu cha dhahabu kama mfungaji bora. Lakini pia Musa Pimpin Kamara aweza akawa ni golikipa bora mpaka dakika hii na akapewa tuzo mwaka huu. Makofi mengi sana. Lakini pia inawezekana Yusufu Ali Kagoma, kiungo mkabaji, the typical defensive midfielder huyu, kiungo mkabaji. Ni zaidi ya miaka 3 Simba tulikuwa na shida kwenye eneo la kiungo mkabaji. Alipita Melis Melis wadogo, alipita Tadeo Lwanga, akapita Gerson Fraga, James Kotei. Eneo la kiungo cha chini ilikuwa bado haijapata mtibabu sahihi. And wow, yes, uongozi wa Simba umesema hapana, this time around nawaletea mwanaume mmoja halisi kutoka Kigoma, anaitwa Yusufu Ali Kagoma, kiungo mkabaji zaidi ya punda. Makofi mengi kwa Kagoma. Kwa hiyo sasa hivi tuna wachezaji wengi sahihi, kuna maeneo mengi sahihi. Tuna kila sababu ya kujivunia klabu yetu, tuna kila sababu ya kujivunia viongozi wetu, tuna kila aina sababu ya kujivunia mwanaume Fadlu Davids ambaye ametufikisha hapa. Wana Simba wenzangu, tumpigie makofi mengi kocha. Lakini mwisho kabisa, Mohamed Dewji Mo, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu Mo. Mungu Baba, mtunze rais wetu Mo, mpe maisha marefu, mpe hekima na busara, mpe mapenzi yake endelee kuhudumia Simba. Mohamed Dewji Mo, tunakupenda na Simba, uwe pamoja na sisi, tunakuunga mkono. Mungu mpe mafanikio zaidi Mohamed Dewji Mo. Mungu mpe mafanikio zaidi Mohamed Dewji Mo. Mungu mpe maisha marefu Mohamed Dewji Mo. Kwa namna ambavyo anajitoa kwa ajili ya Simba, na leo Simba tunakwenda fainali chini yake. Mungu mpe maisha mengine. Bwana Azim Dewji ameahidi milioni 1 kwa kila mkoa Simba baada ya kuingia fainali. Mikoa yote Tanzania bara itapokea milioni 1 ili waweze kusafiri kuja fainali kuitazama Benjamin Mkapa. Makofi mengi kwa Azim Dewji. Mzee Azim Dewji ametupa thamani mashabiki wa Simba, ametuthamini, anajua shida zetu mzee Azim Dewji. Unaona leo amekumbuka kuna mashabiki wanatamani kuwa timu yao, lakini hawana uwezo wa kufika Dar es Salaam. Ametoa milioni 1 kila mkoa ili mashabiki waje Dar es Salaam. Benjamin Mkapa iwe ni kaa la moto, ili mnyama mpulizie pumzi ya moto asibekane, twende fainali. Tunashukuru, asanteni waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kila la heri, karibuni fainali.